Ndo anasema ana uhalali wa kusema, amejitokeza kusema kwa sababu yeye ndiyo mwanamtandao mwandamizi na mwezeshaji. Sasa kaona haka kajamaa kanakuja kubagaza wanamtandao na wanamtandao wenyewe wanachelewa kutoka, na mi nataka mtoke. Kila atakayetoka nitagonga spana za kukuhusu mwenyewe. Kila atakayetoka mi full nondo nazo, kwa sababu kama kuna madocument mliwahi kupoteza, mlipoteza madocuments pale kwenye Chama cha Mapinduzi, lile faili kubwa lililokuwa la muhusu yule mwingine ndio lile walilipoteza. Lakini mimi access nilikuwa nayo, najua niko nayo hapa, nakumbuka. Kwa hiyo nasubiri mwanamtandao akijitokeza tu, niko na wewe kwa maslahi ya CCM, niko na wewe. Zungumza na watu wa CCM maofisini kule, watumishi wote wanalia, wote wanalia. Zungumza na watu kule, wana watumishi posho zao wote wanalia. Nani sababu ya mambo haya? Unakuja hapa, juzi nasoma mtandaoni tu hapa, hata nchi jirani huko kasha kwenda kajichomeka kwenye mifumo ya kodi. Anasema mimi natakiwa nisilipe kodi. Wamepeleka mpaka mchakato umefika ngazi ya bunge. Yaani sisi tumekuwa tena taifa la kuzalisha watu waliokosa uadilifu kabisa. What kind of people ni hawa? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo nitaka niseme huyu bwana mimi namsikitikia kwa sababu unajua kuna watu kwenye nchi hii wakiendelea kushupaza shingo, sehemu wanastahili kuwepo ni gerezani. Kuna watu kwenye nchi hii wakiendelea kushupaza shingo, sehemu wanaistahili kuwepo ni gerezani. Na hapa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, kitu kimoja hakukifanya sawa sawa ni kuamini hawa watu wanaweza kubadilika. Ni kuamini hawa watu wanaweza kufanya nini? Kubadilika. Akafanya kazi nzuri sana ya maendeleo kwa watu, ni record. Lakini akaona hawa wengine akaacha acha. Ndio maana nilipoulizwa udhaifu ni kuacha wahuni wakabaki mpaka leo. Ona tulipofika. It's very unfortunate. Mimi najua juhudi ulifanya Mbowe atoke gerezani. Najua kwa kina na kwa hakika na kwa kila taarifa. Usiseme kuna wewe unaye muuni. No, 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 hapana. Mimi nimekuwa msaidizi wako. Sisi wasaidizi natizama hivi, tazama hivi, na pale kwako wasaidizi wale pia wanaangaliaga nani wanaweza wakamuuma sikio, wakaomba ushauri. Hata leo wako wasaidizi wako wananipigia simu, pole pole, za tunafanyeje leo, unataka kusema nini, tuone namna ya kuweka mambo sawa. Na mimi nasema hivi, kuweka sawa mambo nimeshasema. Mama atunyoshee CCM, atuwekee mchakato. Hiyo ni mambo ya CCM ya ndani. Sasa tupate wagombea wapya, tunamwaga oil mwaka huu, lazima kumwaga oil, umeelewa? Halafu kule nje majadiliano ya kitaifa ya hatima ya nchi yetu, tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Na hii ni ndani ya muda mfupi, turekebishe mambo, tufanye muafaka kwamba kila mtu anasema kwa kweli sikubaliana na wewe, lakini kwa haya tuliyoyafikia tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi. Kwa tusiende kwenye uchaguzi bila kuzingatia mwafaka wa kitaifa wa pamoja. Lakini kabla tujaenda kwenye mwafaka, nataka kutoa ushauri ambao precedent yake wewe unajua mama yangu, ulivyofanikisha Freeman Mbowe akatoka gerezani. Ile njia ile unafahamu, ile njia ile, ile njia ile katoka pale ikaingia barabara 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 barabara, ikaingia moja kwa moja kwenye alafu ikakamilika. Hata wale wasema oh, vipi bwana inakuwaje? Kuna maslahi ya taifa hapa yanalindwa. Lakini mama, niseme kitu kwa unyenyekevu, lakini unisamehe. Mbowe alitoka kwa maslahi ya wachache, wewe ukiwepo. Haikuwa taifa necessarily. Huyu bwana akitoka ni kwa sababu tukae na tuwe na uhalali wa mjadala wa kitaifa, kwa sababu hauwezi kuwa na mjadala wa kitaifa Chama ambacho kwa sehemu kinaweza kutoa upinzani kwa CCM, huyo kiongozi wao ndio yuko huko, si unanielewa vizuri? Haiwezekani, haiwezi kuwa na mjadala wa kitaifa kwa mtindo huo. Kwa hiyo huo mjadala tutakapokuja kuzungumza, katiba inakuruhusu kama kuna kitu kidogo cha kurekebisha, na kwenye mwafaka unasema mimi na wewe hatukubaliani, tunasema mimi na wewe hatukubaliani, lakini kwenye meza hii tunataka maji ya kunywa, mwafaka unaitwa huo. Lakini hauwezi kujenga mwafaka kama hamna uelewa wa pamoja, na uelewa wa pamoja kwenye hili ni kwamba nchi yetu inataka tuzingatie haki, na haki huzaa amani. Kwa hiyo hilo tumekubaliana. Sasa katikati kwenye mwafaka hapa nasema mimi na wewe hatukubaliana, lakini tunakubaliana kwenye meza hapa lazima haya maji ya kunywa, mwafaka huo. Tunasema lazima tuende kwenye uchaguzi, watu tunakubaliana. Kwa kama kuna kitu cha kusogea katikati tukutane tufanye. Lakini kabla huo mjadala wa kitaifa ambao naupendekeza kwako unyenyekevu mkubwa, yule bwana mwache akuwe huru, akuwe huru. Utaingia mama kwenye historia kubwa sana. Inawezekana usione saizi kama utakuwa umeruhusu hasira ikuongoze kwenye macho yako kuona. Mimi namuomba Mungu akupe roho wa Mungu uone kile ninachokueleza kina maslahi mapana kwa nchi yetu, kwa Chama cha Mapinduzi na kwako pia kama mtu.